Na amani yule mwanangu.
Rudi hapa.
Fanya kitu kama hicho basi. Hela wapi ya miezi 4 hiyo? Eh? Hiyo
Umetoka njia gani?
Huku sasa sijui nilitokea huku.
Ngoja, acha ndala. Kimbia. Rudi hapa.
Wewe vipi?
Yaani ninavyokuambia shemeji yangu, kilichonitokea. Yaani shemeji yangu ninavyokuambia, vitu nilivyokutana nayo yani kama nyimbo ya Malomboso. Nilokutana nayo si madogo, kipepeo, nimemisi ugali wa muogo. Ndio kilichonitokea leo shemeji yangu nakwambia.
Kuna nini shemeji yangu?
Shemeji, nimekandwa mwenzako, nimekandwa.
Mbona peku?
Ndio hivyo ukiambiwa kuwa yaone sio magorofa, ni changamoto. Na changamoto sio tu duniani, mpaka kwenye ndoa. Sio changamoto ya kukosa ugali, hata kama mwanaume wako bahati mbaya jogoo hapandi mtungi pia ni changamoto. Sasa changamoto nilizokutana nazo mimi shemeji yangu kwenye mtaa huu, nimeambiwa mtaa hauna wauni. Lakini leo nimekutana na mtu kavaa pensi. Sijui kama ni John Lambo, sijui ni Amitabh Bachchan, yani kile kipensi kinaweza kufanana hata kile cha Yesu.
Kwisha wewe shemeji. Yaani yule mtaa mzima, yani huyo ndo anajulikana huyo mtaa mzima. Mimi nikafikiri anatuoneaga sio wanawake, kumbe hadi nyinyi wanaume. Ile shemeji yangu umetisha.
Basi kumbe shemeji, nimeona kabisa mtaa wenu huu ni wa kizembe. Nyinyi wani wote mliokuwa katika mtaa huu ni wazembe. Sasa vingumi vyenyewe viumi. Mimi amenipiga ngumi ya kwanza, ngumi ya pili nikaona wewe usinichezee. Mimi sio mtoto mdogo, nimemkanda ninavyokuambia, nimempiga makofi, nimemtoa damu, kachafuka yani chapa chapa ameloa damu.
Cha uongo. Usunge wewe unakimbia hivyo. Ah, damu ziko wapi shemeji yangu? Mbona kama unaniongopea?
Damu nimezifuta mtaa wa pili hapo shemeji yangu, na nikaamua nimpe na simu, bwana shika simu hiyo, chukua na hela hiyo, nenda kajitibie tibie. Nikamwambia mimi sichezewi, ukisikia Brigadier Shevchenko ndo mimi. Mimi tulishasafiri tukaenda mpaka Ulaya, tukatekwa watu wawili. Tukaambiwa tuchague kufa na kuolewa. Mwenzangu alichagua kufa akafa. Mimi mpaka leo naishi shemeji ninavyokuambia mimi nilivyokuwa nao.
Kwa ukaolewa shemeji yangu. Ukaolewa.
Walinipiga gongo nikazima, wakajua nimekufa. Wakaniacha shemeji.
Huyu hapa. Nakudanganya.
Wewe utani wangu utakuja kuniua, mimi nina pressure shemeji yangu bwana. Haya, mimi naenda kwa mama.
Salimia mama.
Dada.
Vipi kaka?
Safi vipi?
Kama kawa, shikamoo. Jambo.
Vipi, mbona unacheka cheka sielewi?
Nimefurahi, alafu unajua nini? Nimetoka nyumbani kwako sasa hivi kukuulizia.
Sasa hivi. Vipi mshikaji wangu si umemkuta pale?
Nimemkuta yule ndo rafiki yako.
Yule rafiki yangu wewe pale.
Ah, sema nini kaka? Ka handsome.
Haina hiyo, umeanza sasa mambo yako, umeona mapema tu hata hiki bado wewe vipi sister?
Sasa kaka hutaki shemeji?
Haina hiyo hapo wenyewe bado kwanza sikilizia kwanza hapo wenyewe. Mbona kama hivyo sasa sister? Bado wewe vipi sasa?
Ah, kaka, yaani wewe kwa mambo yangu mimi unanikazia ila wewe sasa. Hey.
Hata kama sio kama hivyo hata hiki bado rafiki yangu wewe mambo gani?
Sasa kaka unaanza kunizingua mwanangu.
Haina hiyo hapo. Umesikia? Hapo haina hiyo, sikilizia kwanza, sio kama hivyo, sio kurupukurupu kama hivyo. Wewe dakika 2 tu, hata wiki bado rafiki yangu.
Wewe mimi nakufichaga siri zako kibao tu kwa mama.
Ishakuwa sababu usi. Wewe sikilizia hapo mtu mwenyewe hata wiki bado, wewe sikilizia kwanza kwa mazingira yake na magani vipi, wewe huwezi jua, sema kaza kidogo bwana.
Ndio. Ah, kaka bana.
Vipi kwanza ule nini mpango kupanga ule shoga yako? Wacheka.
Eh, Mungu nyie. Ah, yaani kaka kwako wewe umenyooka hivi ila kwangu mimi sasa unaniwekea kalwaka kakorosho.
Hamna, si unajua ule pale mgeni, lakini wewe subiri subiri kwanza, umesikia? Sawa.
Sema kaka hapo unazingua.
Hamna. Kwa sababu unajua ile njoo naye hata mtaani ule pale.
Sasa nisikilize. Nisikilize kama nikwambie kitu.
Ah.
Wewe si unamtaka rafiki yako?
Aha.
Fanya hivyo basi. Unamtaka?
Ah, huo mtihani unanipa huo.
Sasa mwenyewe rafiki yangu nakufichaga siri kwa mama kama nini wewe? Yaani nakunyamaziaga.
Fanya mpango kaka bana hiyo.
Sema nini? Subiri kwanza tutapiga story kwa sababu kuna wakati nataka kuna mshikaji, kuna wakati nataka niingie naye mara moja hapa afu midenyewe naona kama inaenda enda, subiri kwanza afu tutapiga story au vipi sister?
Ah, poa. Basi mimi naenda nyumbani.
Ulivyoachana kwanza kacheka, ulivyoshobokea kanuna, nikacheka, sitaki tena kanuna. Hapo hapo lipo hapo, punguza kujelezea hapo, ulinisema mbele za watu kaona uwe sasa hivi nimejipata.
Surprise.
Ah, vipi?
Pohe.
Vipi mama mtu?
Ah, umeshanikera tayari. Sasa hiyo nini?
Kwa nini?
Mimi nakwambia kila siku sitaki kuvute bwana sigara nini lakini hivyo.
Sasa mtu si kawaida tu hii.
Ah, hebu leta, leta. Hebu izimege huko kwanza. Shakwambia kila siku sitaki uvute sigara. Mbona unakuwa sio muelewa lakini? Mimi nishakwambia sitaki mambo yako ya kufutafuta sigara hayo bwana. Lakini mimi hata tu hunielewi, sijui kwa nini.
Sema mtu sigara si kitu cha kawaida tu iki mtu.
So sigara, yaani mimi sigara pombe sipendi mtu hata atumie.
Basi sawa mtu, nimekuelewa, njoo.
Kwambia kitu.
Niambie mama.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Na kalivyokuwa ka handsome. Eh, Mungu we. Mungu anipe nini mimi? Ah, yaani kwanza nikipita naye, kwanza shoga yangu atako. Lazima ataniuliza nimemtoa wapi. Ah, mkaka mzuri.
Umenimisi?
Ndio.
Acha bana.
Kweli.
Wewe umenimisi.
Yaani nikaa nafikiriaga tena ile mikazo yako.
Ah, wewe bwana. Sasa mbona ah? Au mimi si mikazo yangu, mimi mikazo yangu hadi nikate leso, unajua nikakata ndumba kama unavyojua ile, afu wewe mwenyewe unapoa ujue.
Ndio. Ah, sitaki bwana. Sitaki. Mimi sitaki mambo nitakuwa unanikera bwana.
Ah, acha bana mtu.
Usivute tena, sawa?
Acha mambo yako sasa, sikiliza.
Mhm.
Usiendelee na mambo vipi au?
Asubuhi naamka mapema, moyo umechoka, lakini nasimama.
Oa, vipi hapo?
Ah, shebele shebele mwetu vipi mzee?
Ile ile sio?
Kama kawa, kama kawa mwenetu.
Mbona ile?
Na kwani sana sana.
Story.
Kama kawa sio?
Ya, ile ile. Oa, sasa umeona hapo auni? Hapo wenyewe sio kinyonge hapo, shimo limetema hapo kwenyewe na mavumba yangu kibao kama vipi.
Tuelekeze. Imetema.
Umeona nyinyi mnajifahamu mnapenda sana kunywa mtungi au vipi? Sasa tuingieni hivi sasa mkakate mtungi wa shikaji.
Nielekeze mwenetu. Kweli au unatuzingua?
Oa, hiyo tu story mwanangu, tuende mkakate mtungi wa uni hapo fresh hapo.
Sema na mwanangu leo tunazinguaga ujue.
Sasa kwani mimi naongea mbuli mwanangu, kibunda siki hapa.
Onyesha hela kwanza maana wewe tatizo.
Yaani umeona? Action ndogo tu, action ndogo tusifungue waleti wala nini.
Wewe mapepe.
Si umeona waleti? Waleti imejaa, umeona usidharau.
Ah, kumbe babake.
Siongei sana.
Wa.
Siongei sana.
Mwanangu umetisha, ngoja nijiandae sasa.
Tujichengeni sasa kwenye nyinyi si mnajifahamu mnajua kunywa mtungi.
Wa.
Twendeni, leo mmeingia mziki ya kiuni leo tujichengeni.
Au sio?
Eh, tujichengeni hapo wenyewe.
Barida hapo kule tuzingatie kodi kwanza tujichenge.
Oa, tuondoke mwanangu.
Baridi.
Sio kinyonge oa, mwanao vipi huyu?
Oa, hayo changamka basi mwanangu hapo tujichenge sasa hivi. Da. Oa da. Hapa sina kitu cha kukimbia.
Hapo chap chap baba, muda unazidi kwenda. Ah, shikaji nyinyi vipi changamkeni wanangu, fursa hiyo hapo mimi nishapiga kwa babangu tujichengeni.
Najua taimu zetu hizi hapa hizi.
Ni vipi nyinyi?
Ngoja tupate vitu vikali kwanza. Mtungi mtungi. Oa, si unaenda kuelewa kweli mwanangu, si najua wenyewe sheo zetu.
Oa. Oa. Enyewe sio kinyonge mwanangu, nakwambia shimo limetema hapo kati hapo.
Oa, sio poa tu bwana. Unachukulia poa nini mzee?
Unaona poa nini mwanangu?
Oa, changamka mzee, mimi nakusubiria wewe tunaepuka dundo hapo.
Ah, fresh.
Tuondoke basi.
Oa.
Fresh.
Sema kwenye sitaki unyonge, mkifika kule kama kawaida mnakamata chura, mnakunywa mpunga kwenyewe, kama mnavyojua hadi shisha mnawasha au vipi?
Unyonge vipi mwenye familia sio wenyewe natujua. Unasema hivi.
Hapo wenyewe fresh tujichengeni sasa. Oa, tuondoke mwanangu.
Ah, tuondoke. Oa, tuondoke mwanangu.
Mambo kakangu.
Poa mzima.
Mzima. Vipi?
Safi tu fresh.
Nikusaidie nini labda unahitaji?
Wa Kevanti kubwa sizipo.
Eh, kipo kila kitu wewe tu.
Basi sawa, niletee nataka nichanganye mafaili hapa, niletee kevanti kubwa moja na konyagi moja.
Ah, sawa, usijali umepata.
Asubuhi naamka
Poa basi haina shida.
Haya, poa, subiri nikawapatie.
mapema,
Ah, sawa.
Haya.
moyo umechoka, lakini nasimama. Harakati za mtafutaji, mimi ni mtafutaji.